Ya miti ya mikoko imeharibiwa katika kaunti ya Kwale kufuatia ukataji wa mikoko na uchafuzi wa mazingira. Kikundi cha vijana kilichoongozwa na shirika la Pro Green Sharpers kimeanzisha harakati za urejesho wa mikoko iliyokauka na kukatwa kutokana na kibinadamu. Aidha, vijana hao walishiriki katika upanzi wa miche ya mikoko katika kijiji cha Makongeni, eneo bunge la Msambweni, wakiwa na lengo la kuelimisha jamii zinazoendeleza uhifadhi wa mikoko kuhusu mpango wa hewa kaa.
One benefit ya mangroves ni kwamba we can as well enhance agriculture through mangrove, kama hizo initiatives za kufanya beekeeping ni miongoni ambazo ni vitu ambazo zinaleta sustainability to the economic and it's a part of economic empowerment ambavyo tunajaribu kufanya katika jamii yetu ili kuhakikisha kwamba mwisho wa kuisha tukipanda miti si kupanda miti peke yake ama si kupanda mikoko peke yake, bali pia kuna tonge mtu anapata.
Kwangu carbon credits mimi ninaona haipati kusaidia the community kwa sababu community hawajaelewa, hawajapata kuelewa jinsi ambavyo carbon credits inafanya. Watu kweli wanapanda hizo miti, watu wanahifadhi mazingira, but watu hawajaelewa jinsi ambavyo carbon credits itaweza kuwasaidia.